Yo, yo, it's your boy Mr. JU60 Justin O. What's up, friends? What's up, YouTube? Hope uko fresh kabisa, Mr. Top Chat. Bana, leo nakusogezea karibu breakdown ya beat ambayo nimefanya yenye maadhi ya kusample, ambayo nimerudia nyimbo ya zamani, nyimbo ya Daudi Kabaka. Recently kuna nyimbo kibao ambazo zimekuwa zikisikika, watu wamekuwa wanasema, wengine wasemi, lakini Diamond Platnumz amerudia nyimbo ya Salome au Saida Karoli. Ndo inspiration ilionifanya mimi nifanye type ya muziki huo, kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatransform muziki wa zamani kuuleta kwenye muziki wa kisasa, then ukaimba kitu ambacho kizuri, lakini cha msingi kuangalia copyright na vitu vingine. So hii ni for the purpose of educations, nikufundishe, nikuonyeshe kile ambacho nimedhamiria kukuonyesha by the way. So nachokuomba, subscribe kwenye YouTube channel yangu Mr. JU60 Justin O kwenye YouTube pale, subscribe kwa sababu vipindi kama hivi vitakuwa vinakuja kila siku, vingi vizuri, jinsi gani ya kutengeneza beats, jinsi gani ya kufanya video, maybe picha, yani issue zote zilizokaa kiproduction, kutengeneza matangazo ya radio, kufanya voice over, kurekodi ngoma, na pia zitakuwa zikitoka free beats kwa ajili ya upcoming artist kuzitumia, zitakuwa ni free kabisa. So una feel nifanye kitu fulani, nitengeneze beat ya design fulani, ama nikuonyeshe kitu fulani, una comment ama unanicheki kwenye email yangu. Usisahau pia kunifuata kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Justin Cukaz, wananiita Mr. Top Chat. Let's get it this down. Beat unayosikia kwenye background hapo ndo beat ambayo nitaenda kukufumulia mwanzo mpaka mwisho kitu ambacho kimefanyika huko ndani, ili upate kuelewa imekuwaje, imetransformiwa vipi kutoka kwenye old school type of music kuja kwenye new school type of music. Kama nilivyokuambia, inspiration ilianza kwenye nyimbo ya Daudi Kabaka kutokana na remix ya Saida Karoli aliyoifanya Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi. Dhani beat alikuwa ametengeneza Lizer Classic. Oh, hii ni remake ya nyimbo nyingine lakini yenye maazi hayo hayo ya kurudia ambayo naifanya mimi Mr. JU60 Justin all the way kutoka A Town R City baby. Shout out kwa yoyote ambaye utalike, uta comment. It's your boy Mr. JU60 Justin O. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube tafadhali. Vitu kama hivi vitakuja vingi sana. Kutakuwa kuna sessions za ki-DJ pia, tutakuwa tunafundisha ma DJ and all about production and stuffs. So tuanze na nyimbo yenyewe. As I told you, hapa kwenye Edson utaona ni nyimbo ya Daud Kabaka hii hapa. Labda uisikilize.
Msichana wa sura nzuri, kitu gani kinakufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi.
Yo, ni nyimbo ya Daud Kabaka, sikumbuki mwaka halisi iliyotoka, lakini nyimbo ambayo pia nilikuwa naipenda nikiwa mdogo, na ni nyimbo ambayo nimeshaimba nyimbo fulani vya R&B kwa kutumia maneno haya, na ni nyimbo ambayo huwa naipenda, yani nikisikiliza nyimbo za Daud Kabaka nakuwa nazipenda sana. So kutokana na inspiration ikabidi nifanye. Sasa hapa tuna chop baadhi ya vipisi ambavyo vitatuongoza sisi kwenda kutengeneza beat yetu. Kuchop ni kuchukua part ya vipisi, yani part ya nyimbo fulani kutokana na mapigo ya nyimbo. Nazungumzia pattern, mzunguko wa nyimbo, 4 bars, 8 bars, 16 bars, whatever, lakini unachukua kipisi fulani ambacho wewe utaenda utakifanya kiwe kirefu, utakifanya sasa yani utafanya imagination yako hapo sasa wewe mwenyewe kutengeneza. Kwa hiyo kwa hii nimeloop sehemu ya nyimbo ya kwanza kabisa, sehemu ya mwanzo utaona nimeshaweka hizi marker hizi, na by the way kuweka marker kwenye stuffs kama hii ni unatafuta starting point ya kitu. Let's say unatafuta start point ya kitu inapoanzia, kama ni
Oh baby, miaka yaenda mbio sana, na sura yako nayo ikichuchu,
Aha, nice. Sasa hapa somewhere hapa. Okay. Kwa hiyo kwenye kipisi kama hichi unaweza ukaangalia starting point ambayo ni hapa, una zoom kwa kuscroll the mouse kidude cha katikati, unasogeza, unaangalia mwanzo kabisa wa sample ilipoanzia, somewhere around hapa hivi. Make sure una loop mwanzoni kabisa isikupoteze, then una count 4 bars ama 8 bars kwa kuhesabu. Kuweka ile maka, unakuja hapa juu unabonyeza kitufe hichi chenye alama ya kujumlisha, alafu unaanza kuhesabu 4 bars. Yani nisikilize ninavyohesabu then utaelewa maana ya 4 bars, yani yale mapigo t t t t t t t t. Kwa utaenda kwa 1 a 2 a 3 a 4 a 1 a 2 a 3 a 4 hivyo. Kwa tunaanza 1 a 2 a 3 a 4 1 a 2 a 3 a 4 1 a 2 a 3 a 4 1 a 2 a 3 a 4. Kwa hiyo unaweza ukianza 1 2 a 3 a 4, hiyo ni bar moja. Ukiendelea 1 2 a 3 a 4 ni 4 bars, 8 bars kwa kadri unavyozidi kwenda. Kwa hapa nitakuonyesha jinsi ya kuchop kipisi cha 4 bars. Kwa hiyo tutairudia mara mbili. Kipisi cha 2 bars by the way, nitairudia mara mbili. 1 a 2 a 3 a 4 1 a 2 a 3 a 4. Once again 1 a 2 a 3 a 4 1 a 2 a 3 a 4 1. Aha, utaona imeishia hapa. Kwa hiyo tunakuja hapa tunaweka tena maka mwanzo kabisa. Hata ukiangalia waveform utakuonyesha kabisa hapa. Then to be sure kuna icon hichi hapa kimekaa kama 8 iliyoflipiwa horizontally. Kwa ukikibonyeza itakuwa inaenda na kujirudia. So kipisi kama hicho unachukua, kama unataka kuchukua kipisi kingine unaweza uka sustain tena ukaweka maka kama hivi, then ukarudia kucount. Kwa hiyo unapata kama hicho. Kwa hiyo kwa nyimbo hii hapa mimi nimetumia kipisi cha kwanza hichi hapa ambacho kilichoanza nyimbo, kwa sababu najua haya mapigo ya rhythm ya hii nyimbo hichi ya mwanzo hii ndio imefanya hii nyimbo ijulikane na ndio imefanya watu wapende kwa sababu ya mapigo yake. Na pia nimechukua kipisi ambacho pia na mimi kwangu nakiona ni more famous, ambacho kiko interested zaidi, ambacho ni brass zile. Again tunaendelea kwa kuhesabu, utaona zinafika 1 a 2 a 3 a 4 1 a 2 a 3 a 4 1 a 2 a 3 a 4 1 a 2 a 3 a 4. Ilitakiwa kuishia hapo, lakini mimi nimefanya iwe ndefu kwa sababu sikupenda kwenda kuiduplicate sana kule. Kwa hiyo nimeamua kuifanya iwe 16 long ili niweze kupata kidude kirefu, na yenyewe waveform yenyewe ilikuwa inaniruhusu, kulikuwa hamna maneno around your region. Kwa hiyo tukija huku sasa kwenye kuipanga, actually ukishachukua kipisi kama hichi, unakichukua, kuna hichi kidude hapa umekiona kina hii kasa na hichi kidude cha juu kabisa hapa kwenye headphone, unachukua una drag kwenye playlist ambayo ni hapa. Ukidrag kwenye playlist hii inakuonyesha as an example, utaona kuna space inabaki kidogo hapa. And before that lazima udetermine tempo ya nyimbo. Tempo ya nyimbo ni kwa sababu mapigo ya 1 a 2 a 3 a 4 1 a 2 a 3 a 4, utakuwa unajua tempo. Nitakuja na tutorial nyingine ambayo itakuonyesha dhahiri kabisa jinsi gani ya kupata tempo ya nyimbo. Kwa hiyo let's say hapa ukiplay utaona kuna mark na back hapa. So hii inabidi uifanye ifit katika hiyo bar 4 iliyokamilika. So ni una double click hiyo footage, unakuja kwenye mode, kwenye hii waveform hapa ya mwanzo, unakuja kwenye mode, unachagua generic. Generic maana yake unapoi time pitch ama unapoivuta hii sample, actually unapoivuta hii sample inakuwa inabaki sauti vile vile, haibadiliki sauti. Let's say nikiweka kwenye sample rate, nikiivuta utasikia Kama pitch fulani hivi imekuwa inabadilika, lakini nikiweka kwenye generic inabaki na sauti yake ile ile ya mwanzo. Hiyo ni intro, na hizi ni slice ambazo nimezikata hizo vipisi vilivyobaki kwa ajili ya kuja kuweka drop za majina yangu na sign zangu. Kwa hiyo from there hii hapa nikaiingiza kwenye mixer track, ambayo kwenye mixer track utaona hapa iko all the way down kwa sababu kuna vitu vingine vinavolia juu yake, na nimechukua tu frequency ambazo nilizokuwa ninazitaka, lakini utaona nimeongeza EQ. Nimeongeza EQ, nimekata some lows sababu sizitaki, pia nimekata some high kwa sababu actually ni nyimbo ya zamani na nilikuwa nakuja kuongeza vitu vyangu ikiwemo hi hat, shakers, piano, kiki na nini. Kwa hiyo nafanya cover ya ngoma, kwa hiyo nimekata some parts ile ambayo nilikuwa nahitaji sana isikike, alafu then hizo sehemu nyingine nikazikata kwa sababu zingekuja kuclash na vile vitu ambavyo nimevifanya. That's why unatakiwa ukate, uchukue ile part ambayo unayohitaji tu wewe, ambayo unaisikia vizuri. Na again, hakuna masharti lazima kila sample uifanye kama nilivyofanya, hapana. Unaweza ukafanya wherever, yani sikio lako linapokuambia ndo naamini. Hakuna njia sahihi ya muziki ambayo utaambiwa hivi ndo sahihi unatakiwa ufanye hivi every day. No. Fanya vyovyote ambavyo unavyosikia, as long as sikio lako linasikia ni vizuri. Unaliamini sikio lako, fanya. Baada ya EQ nikaweka reverb sababu nilikuwa nataka some space, ionekane kama imetanuka, na pia reverb inafanya kitu kinakaa kwenye mix zaidi. Alafu nikaweka effector. Effector hapa nimeweka stereo kama kwa sababu hapa ukiona kwenye EQ niliminya sana, like niliminya ikawa some kama kind of inasikika kwenye simu. Kwa hiyo nikaweka stereo kama kuipa high end fulani zile kama tweet tweet fulani. Nikamaliza na EQ pia nikalimit kwa sababu ile stereo pia ilichanua zaidi, kwa hiyo nikailimit tena kiasi fulani. So ikapata kitu kama hichi. Nikiweka kwa juu labda utasikia, ngoja nipeleke juu before sijaweka hizo mix, utasikia ina sample ilivyokuwa imerekodiwa huko, utasikia ina milio, ina samu uchafu. Kwa hiyo hivyo sikuvitaka, kwa ndo maana nikavikata kabisa. Kwa hiyo ikawa mwisho wa siku nikairudisha chini kiasi fulani. Then after hapo nikaongeza sasa manjonjo yangu, nikaongeza marimba, sababu hii nilikuwa nataka niifanye iwe kama afropop, iwe kama type ya mziki ambao unasikika sana sasa hivi Niger fulani mziki, na ni mziki ambao ukisikiliza Diamond pia anapenda miziki karibia yake yote imekuwa hivyo. So nikapiga hizi percussions. Hizi ni ngoma ambazo utaona kwanza first nitakuja na darasa lingine ambalo jinsi gani ya kutuni hizi ngoma zikae kwenye pitch. Kama utakuja kuona hapa, hii ngoma inatakiwa ili ikae kwenye pitch ya mziki, uisample iende kwenye pitch ya mziki halisi, ili ipige ikipiga ipige kwenye mziki. Kwa hapa nimepiga C sharp F ili kuleta kama swing fulani swag. Ni ngoma. Then kuna ngoma nyingine ambayo ni kama kopo.
Then kuna peck ambao ni kama mfuniko ule unaopiga combination. Again, hizi nikazisign pia kwenye mix, utaona kila kitu kinaenda kwenye channel yake na kila kitu kinapata kina affectiwa kivyake. Kwa hiyo ngoma kama ngoma utaisikia hivi ilivyokuwa, lakini kwenye mixer huku nikaiongeza, nikai EQ, nikakata some lows kwa sababu inakuwa ina lows fulani ambazo zitaenda kuclash na kick na bass. Alafu then nikaweka effector, nadhani ni reverb, nikaongeza reverb kidogo kuipa space. Whatever, unaweza ukatumia reverb yoyote, nategemea wewe mzuka wako umeangukia kutumia kitu gani. Oh yeah, hapo kwenye section ya intro nikaongeza some kind wanaita peace, inaitwa peace, nimechukua kwenye Nexus, ni Trap God Nexus. Hiyo wanapiga kwenye trap, lakini wherever, kama nilivyokuambia hakuna right ya muziki kwamba hii inatumika kwenye trap tu, hii inatumika kwenye, hapana. As long as sikio lako linasikia flavor nzuri, tumia hiyo twist, ruka nayo, inawezekana tu ikawa kitu kizuri. So nilivyokuwa nasikia ile nyimbo inavyopiga nikaona kwa nini siongezee something. Actually kwanza naanza kupiga na mdomo, then naanza kupata melody kichwani, naipiga na mdomo, then ndo naanza kuichora. Kwa hiyo inakuwa ni tin, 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 kuongeza swing fulani. Then tunakuja kwenye tantara. Hii ni brass ambayo itakuwa inasindikiza zile piece ambazo zina kinds of strings ndani yake, short strings, lakini nikaona niongezee pampara pampara kwenye msisitizo kule ambapo kodi inapoishia. Kwa hiyo inakuwa again, hii ni pure inaitwa trombone and string. Kwenye mixer kila kitu unatakiwa kiweke kwenye mixer ukiaffect kivyake. Kwa hiyo make sure unaenda una tweak unavyojua wewe mwenyewe. Nitakuja kukufundisha jinsi gani ya kumix baadaye, lakini hapa ninafanya breakdown ya kitu ambacho nilichokifanya. Then ukija kwenye hii part hapo nimeongeza this is kind of kama guitar fulani lakini muted, ambayo ni flavor pia nyingine ambayo inakuja kutokana na kichwa kinavolia. Umeona? Then nikalea juu yake some nexus pia kwenye dance volume inaitwa Tribal Trance ambayo inakuwa na vibe yake pia. Hizi zote ukienda kwenye mix nimeziassign pia, utaona nitakuja kwenye somo la kufanya mixing na kufanya frequency separation pia kwa ajili ya kufanya muziki kila kitu kiwe kina frequency yake. Kwa hiyo ikawa hivi. Again, hii inaitwa FM8, ni VST plugins kutoka Native Instrument pia. Vibe hii ni kwenye pia kwenye kutoka Trap Gold, sign some kind of kama organ like zina kama leads ndani yake. Kwa hiyo nimeifeel pia nikaona niiweke. Hiyo watu wanatumia kwenye reggae sometime, unaweza ukatumia wherever, lakini pia kwenye Bongo Flava mwana imeingia na imeleta make sense. Then hi hat Rhythm na mzunguko kunoga zaidi. Then actually ndio hivyo, utakuta kuna vitu vidogo vidogo kama easy rolling. Hii ni super cutter, most popular sana kwenye muziki wa bongo nadhani, bongo flavor. Hamna bongo flavor ambayo haina hiyo. Okay, kikubwa zaidi hii beats ni free kwa yoyote yule ambaye anataka kuitumia. Contact me kwenye unaweza uka comment hapa ama ukanitumia email ama ukasubscribe kwenye channel yangu ama ukani DM kwenye Instagram au ukaingia kwenye Instagram utapata namba zangu, WhatsApp me, niambie unataka hii beat, then I will send to you beat ambayo ikiwa imeisha kabisa, ina mastered na kila kitu kwa ajili ya matumizi yako we mwenyewe kuimbia, kufanya chochote kile. It's free beats, whatever man, fanya chochote unachokifanya, kama imekupa feelings tumia. Ciao, till next time.